Popote pale ulipo, karibu sana mtazamaji wa chaneli yetu moja kwa moja, kisha kwamba na subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana. Leo nasi taarifa mbalimbali zitakuwa ni halali yako, kwa maana zitakuwa zinakufikia popote pale ambako wewe upo, kwa maana tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado nikwambie hakikisha na subscribe liwe mmoja ya watu ambao unapata uhondo wa taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Tumekuwa weledi wa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na kama umekuwa ukitufuatilia basi unaweza ukanijuza kupitia kwenye maoni yetu ama comments, kitu gani ambacho umekuwa ukifurahishwa nacho zaidi kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Obrigado, nakaribisha moja kwa moja, karibu tuungane kwa pamoja. Jezi namba 23 ambayo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hawa ni miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, imekuwa ikivaliwa na mchezaji wa kigeni Perfect Chikwende. Kabla yake ilivaliwa na mchezaji Charles Ilanfya ambaye yuko KMC hivi sasa. Hii ni mara baada ya kuja Simba na majibu yake hayakujibu, ama niseme maswali yake yalikuwa magumu sana kuendana na majibu ambayo alikuwa akiyatoa, na mwisho wa siku akaamua kurejea nyumbani kwa watoto Kino Boys. Hiyo sio taarifa rasmi, nazungumzia mvaaji wa jezi hiyo kwa hivi sasa Perfect Chikwende Talenda, miongoni mwa wachezaji ambaye alitokea FC Platinum mara baada ya Simba kucheza nao katika hatua za awali na kuweza kuwafunga akiwa ugenini, ikiwa ni mchezaji pekee ambaye pia alifanikiwa kuweza kuwafunga katika hatua hizo za awali kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako Simba alifanikiwa kutinga hadi hatua ya robo finali ya michuano hiyo licha ya kushinda mchezo wao wa pili wa robo finali, lakini hawakufanikiwa kusonga mbele. Na mchezaji huyo Simba walimsajili mahusus kabisa kuja kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa malengo ya baadaye kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni kutokana na idadi ya wachezaji wa kimataifa katika kanuni za hapa nyumbani, kwa maana ya shirikisho la soka nchini Tanzania na taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa. Perfect Chikwende tangu amekuja Simba hajapata nafasi ile iliyokuwa ikitarajiwa sana mbele ya kocha Didi Gomes da Rosa, mwenyewe anapenda kumuita profesa mkali wa mbinu, ambaye tangu ametua hapa nchini Tanzania amekuwa na kikosi chake bali kabadilika mara kwa mara, lakini Perfect Chikwende hajawa chaguo lake sana, licha ya kwamba amepata nafasi katika michezo michache na ni miongoni mwa wachezaji 21 ambao wamesafiri na timu kuelekea mkoani Mwanza kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Mafande hao ambao mchezo wa awali katika mkondo wa kwanza waliweza kuwafunga Simba bao 1-0, na hivyo pia nimemsikiliza Masau Bwire akieleza kwamba huenda tena wakatonesha kidonda. Tutazame taarifa hii ya Perfect Chikwende ambako ni tetesi za soka hapa nyumbani nchini Tanzania zinaeleza kwamba Perfect Chikwende bado anao mkataba na Simba, lakini taarifa kutoka katika vyanzo vyangu vya uhakika, huyu mchezaji hana furaha ndani ya klabu hiyo ya Simba. Hii ni kutokana na kukosa nafasi ya mwendelezo wa kucheza katika ligi kuu Tanzania bara ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba inaendelea kumkosa Chama ambaye pia amepatwa na masaibu ya msiba, kupotelewa ama kuondokewa na mke wake ambaye amezikwa hapo jana, kama sijakosea taarifa hizi ambazo nilizipokea moja kwa moja. Chikwende inaelezwa kwamba hana furaha kwa sababu hana namba ya kudumu ama ya uhakika katika kikosi hicho. Mimi binafsi nadhani Simba wangemtoa Chikwende kwa mkopo. Inawezekana kiufundi hayupo kwenye mipango, lakini huyu ni mchezaji mzuri sana anayetegemewa kwao Zimbabwe, kwa maana national team. Hawezi kufurahia kukaa bench, anahitaji muda wa kucheza ili aendelee kuimarisha kiwango chake. Msimkatalie kuweza kuondoka. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo mimi pia nimeweza kuvitazama na kuona kwa manufaa makubwa zaidi ya kile kinachotajwa na ambacho kiko kwenye mipango mbalimbali, ni kwamba ni moja ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia huenda furaha yake haionekani kwa siku za hivi karibuni. Hii ni kutokana na kupata nafasi kwa ufinyu ama kukosa kabisa, ni kutokana na yale ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuzungumzwa ama yaliyopo, lakini pia hata ukitazama michezo aliyocheza ni michache kulinganisha na namna ambavyo alivyosajiliwa kwa maana ya kiwango chake na mengine mbalimbali. Unaweza ukaniprove ama ukazungumza chochote kuhusu hili, nami pia nitakuwa miongoni mwa wewe ambaye utakuwa umeandika hayo, kwa maana nitayasoma yale ambayo utakuwa umekwisha kuiandika. Najaribu pia kupitia Takwimu mbalimbali, Perfect hajapata nafasi ya kucheza katika michezo tofauti tofauti, na hii inawezekana hayupo kwenye mipango ya kocha Didi Gomes da Rosa, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri tu, na hili unaweza pia ukalieleza na ukaniambia moja kwa moja katika taswira yako tofauti tofauti na kile ambacho unafikiri kutoka kwa mchezaji huyu, na ni kitu gani ambacho unafikiri kinaweza kuwa kimemkumba. Je, ni kweli kwamba mambo yatakuwa yanakwenda vile ambavyo hali inaelezewa kwa maana kwa upande wa kocha Didi Gomes da Rosa, ama ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimechukua nafasi kwa upande wake, kukosa nafasi mbele ya mtaalamu Profesa Didi Gomes da Rosa, Mfaransa huyu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana pia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mfupi ambao amejiunga nao miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Niandikie maoni yako hapa, nitakuwa tayari kuweza kusoma. Wako baadhi ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuweza kutumika moja kwa moja katika kikosi cha kocha Didi pamoja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upana wake, wakiwemo wachezaji wa Kitanzania kwa maana wazao akiwemo Ibrahimu Ajibu Migomba, wakina Saidi Hamis bin Demda, lakini pia wachezaji wengine tofauti tofauti ambao nao pia wamekuwa wako bench kwa muda, wako ambao wamekuwa wakipata nafasi za hapa na pale chini ya kocha huyo, lakini yeye bado hali yake imekuwa si nzuri katika mwendelezo wa VPL. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako?